اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthar nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Sadaqa Allahu al-azim. Yaqulu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, man lam yashfi bil Qur'ana fala shifaa lahu. Watukufu wa Islamu na wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani, hata msiokuwa Waislamu, tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu ambavyo tumevipangilia. Nafikiri Allah akipenda wenda leo kipindi hichi tukakimaliza. Watu walikuwa na hamu ya kujua yule bibi ilikuwaje na yule jini alishindwa shindwa vipi kuchukua pesa iliyopo katika Qur'ani. Fahamu ya kuwa baada tulikopo, ni kurudisha nyuma kidogo, kipindi yule bibie tunamsomea alikopo tunakuja kumsomea nyumbani. Tulipokuja kumsomea nyumbani ndio pindipo sasa sisi tuna kipindi wanarudi kule nyumbani, kurudi majumbani kwao, yeye na mumewe walipoenda nyumbani ndio ikawa zile pesa wakazikuta pesa zao hazipo, lakini pesa zilizokuwa katika Qur'ani pesa zile zikawa zipo pale pale. Watukufu wa Islam, sasa hapo ndipo tukaanza kisomo sasa cha kufanya pale pale. Tulipoendelea kufanya pale pale, ikaenda nifahamu yule jini mpagani ndiyo ambaye aliyechukua zile pesa alizoziiba alizozipeleka huko ujinini. Sasa basi tulijua juaje kwamba yule jini kwamba ameiba pesa, na tulijua juaje wale jamaa kule kwamba wamekufa kwa kisomo kile cha Qur'ani. Ujuaji wetu tuliojua baada sasa yule Umar na Bahari majini wale kusilimu, walipoanza kuanza kumshughulikia yule mchawi namba moja akawa amekufa. Tukaendelea na kisomo, tukawaamrisha tena Umar na Bahari na kikosi chake, tukaambia waende kwa mzee yule mwingine. Wakaenda hivyo hivyo, naye wakamkuta akisoma Qur'ani akianza chini alikopa anakuja juu, na maana Qur'ani alikuwa anaisoma kinyume nyume, huku wakichanganya na mambo mengine, wakizungumza vitu vingine. Wanasoma Qur'ani kinyume alafu wakichanganya na vitu vingine. Hatimaye siku na yule mzee wa pili naye pia alishughulikiwa na wale majini na akafa. Tulipokuja tena siku ya pili kwa yule bibie, tukabidi tumuulize, kuna taarifa gani? Taarifa ya kwanza akasema yule mzee fulani ambaye nakuja kumwagua pia naye amekufa. Tukaendelea tena na kisomo. Watukufu wa Islamu, fahamu ya kwamba hajachimbiwa hapo kichwa cha, akijachimbiwa kichwa cha mbuzi chini, hatujachimbia mzizi chini, wala chupa wala chochote. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, fahamu ya wazi hapo yanazungumza maneno ya Allah tu. Kilichotokea ikabidi sasa siku ya tatu tulipokuja kumsomea tukamwambia, tukawaamrisha tena yule Bahari na Umar, tukawaambia tena waende kwa yule mzee mwingine, na yule mzee walikwenda walimkuta yuko taabani pia, naye baada ya muda naye pia alishughulikiwa na walimkuta hivyo wakisoma Qur'ani akianza chini akiwa akija juu, huku akichanganya na mambo mengine, lakini hatimaye siku nao pia na yule mzee naye alikufa. Kilichotokea sasa akabakia huyu jini mpagani.
Alipoambiwa kusilimu akasema sipo tayari kusilimu. Bahari alikuja na kikosi chake na Umar walikuja na kikosi chao mpaka pale. Walivyofika sasa pale kwa yule bibie, wakabidi wamwambie na yeye asilimu, aligoma, na yeye walimshughulikia, walimfyeka yule jini. Kabla ya kumfyeka tulimhoji, tulimuuliza pesa ni nani ambaye ameiba pesa. Wale walichosema kwamba pesa kwa kweli sisi ndio tumezichukua zile pesa, na sisi ndio tumezipeleka ujinini na tulizichukua, ila tulishindwa kuchukua pesa iliyopo katika Qur'ani. Yaani kwamba walikiri kwamba pesa zilizomo sehemu ya si kwenye kitenga kwenye kitu gani, wao ndio walizichukua. Tulipoambia mbona pesa hizi mmeshindwa kuzichukua, wakasema tulivyokopo tunataka kuzichukua zile pesa, lakini tulikuwa tunashindwa, hatujui ni nguvu gani ilikuwepo ambayo imetuzuia katika kuichukua ile pesa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani na unayefuatilia vipindi vyetu hivi, kwamba kuna nguvu ilikopo inawazuia wasichukue ile pesa iliyopo katika Qur'ani. Yule jini alikiri, lakini vyote aligoma kusilimu. Hatima ya siku na yeye tukawaambia wale Bahari na Umar na kikosi chake, tukawaambia huyu mshughulikieni. Baada ya muda naye akafa. Yule bibie alikuwa salama kuanzia hapo mpaka tunazungumza hivi sasa, yule bibie alikuwa yupo vizuri. Lakini cha ajabu, kikosi cha wale wachawi wengine, ukiacha wale watatu, wachawi waliposikia wale wenzao watatu wamekufa, wakawa wanamsumbua sumbua yule bibie, wanamfata. Lakini hatima ya siku kuna muda wakawa wale Bahari, Umari na wale majini wengine wema walikuwa wanamsaidia yule kipindi wachawi wale walikuwa wanakuja, wale walikuwa wakipambana nao, mpaka kuna siku alichukuliwa yule bibie pasina mwenyewe kujitambua. Alikuja nyumbani kwangu, ndo kile kisa nilikitoa. Alikuja ghafla, namuuliza umekuja kufanya nini? Anasema mimi kuna watu wana ndevu, wana vilemba, watu ni weupe kama Waarabu, wamenibeba ndio wamenishika mkono kunileta hapa kwako. Na kuna siku nyingine pia walimchukua ghafla wakampeleka kwa Sheikh Bahari, ambaye huyo nilikopo nikifanya naye kisomo, ambaye jina lake ndio baada ya kusilimu yule jini, jina ya yule Sheikh Bahari tukampa yule jini jina la huyo Sheikh Bahari. Mara pia alichukuliwa tena huyo bibia akapelekwa ghafla, kipindi wanamsumbua sumbua wale wachawi, lakini alhamdulillah tuliendelea na kisomo na aliendelea na kisomo, hatima ya siku yule bibie alikuwa salama. Ndugu yangu mtazamaji, kisa hiki nimewapa na nimewafikishia kwa sababu gani? Lengo ilikuwa si kuburudika wala si kuburudisha, kuona mazungumzo ni mazuri na furahisha, hasha wakalla. Ndugu yangu mtazamaji, makusudio kuangalia uwezo wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, uzito wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu hapo, haikuchimbiwa chupa chini, hakuchimbiwa mnyama chini, haikuchimbiwa damu chini, hakikuchimbiwa kichwa cha mbuzi wala kichwa cha kuku, hakikuletwa kitambaa chekundu, hakikuletwa kitambaa cheusi, hazikuletwa sindano na chumvi hapo. Fahamu ndugu mtazamaji, hakikuletwa kitambaa chekundu wala kitambaa cheusi, hakukuletwa kuku mwekundu wala kuku mweusi. Yalizungumza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nakwambieni Qur'ani inaweza, Qur'ani ndio mpango mzima. Mtu ukishikamana nayo kisawasawa itakupitisha kokote pale kwenye majanga mazito. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kisa hiki cha yule jini alishindwa kuchukua pesa, tulijuaje? Tulijua kwa njia hiyo ambayo nimekueleza, baada ya kutandikwa Qur'ani kisawasawa na kuona sasa kifo hiki, tukaanza kumhoji pesa zilikuwa wapi. Yeye ndo alituhadithia, alisema pesa zingine nimezichukua mimi ili kumkomesha huyu anajifanya ameanza masala ya dua na tiba, na pesa ile ambayo iliyokuwa katika Qur'ani tulishindwa kuichukua kwa sababu kuna nguvu ilikuwepo inatuzuia tusichukue. Hiyo nguvu ni nguvu gani? Allahu a'lamu, Mungu mwenyewe ndio anajua, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndio anafahamu. Hii yote inaonyesha nini? Utukufu wa Qur'ani. Lakini tambihi nitoe, watu wasije wakachukua Qur'ani wakaenda kutungika, wakaweka milangoni na madirishani, wakaitakidi kuwa ni kinga. Qur'ani yenyewe inatakiwa iwe tiba na kinga, isomwe.
Isomwe, ndugu zanguni wapenzi watukufu. Hii ni Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuonyesha muujiza wake tu na ufedhuli wa yule kwamba ionekane Qur'ani ndio kila kitu. Watukufu wa Islamu, kisa nimewafikishieni lengo mustafidi na mjifundishe na muikimbilie Qur'ani. Kwenye makubwa na madogo ikimbilieni Qur'ani. Kwenye yale ambayo unaona yanawezekana na yasiyowezekana ikimbilieni Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayuasema, man lam yashfi bil Qur'ana fala shifaa lahu, mtu ambaye hawezi kupona kwa Qur'ani basi hakuna kitachoweza kumponyesha. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Wewe unataka nini tena ndugu yangu mtazamaji? Kwa ajili hiyo tushikamane na Qur'ani, tushikamane na Qur'ani, tuachane na waganga kuku, tuachane na waganga vitambaa vyekundu. Qur'ani ndio mpango mzima, Qur'ani ndio mpango mzima. Ni mimi ndugu yako Maalim Shaban, nyuma ya kamera akisimama vyema Habib Suleiman ibn Sultani akihakikisha majambo yanakwenda sawa sawa. Nikuletea vipindi hapa ni Maalim Shaban. Mazuri yaliyozungumzwa, taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna makosa basi hii ni nafsi na shetani. Alkamalu lillahi wan nuqsanu lana, makamilifu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na mapungufu yetu sisi binadamu. Niwatakie utazamaji mwema, niwatakie kila la kheri. Shikamaneni na dhikri ya Allah, shikamaneni na salatu ala nabi, shikamaneni na istighfari. Mwenye kudumu na istighfari na salatu ala nabi na Qur'ani, basi huyu hata penye uzito atapita tu. Ndugu mtazamaji, Ibtalu sihiri ipo, maushifa yapo, mafuta ya Hizbul Bahari yapo. Yoyote mwenye kuyahitaji basi aje atayapata kokote pale tunayafikisha. Ni wewe uhitaji wako ukiwa upo tayari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.